Tuko na kocha mkuu wa Dodoma Jiji Football Club ambapo wamemaliza mazoezi yao ya mwisho na wanakwenda kujiandaa sasa na mchezo wao wa kesho dhidi ya Dar Young African. Hapa tunataka kujua maandalizi ya kikosi chake yakoje. Masud Juma, pole kwanza na mazoezi.
Asante, asante.
Naam, unaweza ukatuelezea maandalizi ya kikosi chako kuelekea katika mchezo wako dhidi ya Dar Young African ambao wapo kileleni na nyie mko nafasi ya 8 mkiwa na pointi 28. Maandalizi yakoje hasa ya mchezo wa kesho?
Kwanza tunamshukuru Mungu kuona kwenye watu wote wako salama. Tumefika hapa tuna siku kama tatu, tunamshukuru angalau sio uwanja mzuri sana, lakini tumejitahidi kufanya lolote ili litatusaidia kucheza mechi na Yanga, timu kubwa kwa kila kitu. Tunaheshimu sana, lakini maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mungu mpaka sasa, alhamdulillah.
Ni mchezo mgumu sana ukiangalia Yanga wamekosa pointi 3 katika michezo mitatu mfululizo. Wanahitaji kuweza kurejea katika ile morali yao ya kupata pointi 3 katika kila mchezo, na unafahamu ni timu ambayo haijapoteza mchezo wote. Nyie mmejipangaje kuhakikisha mnapata pointi 3 katika mchezo wa kesho?
Kwanza tunaheshimu timu, timu ni kubwa. Huu mwaka nafikiria mimi nilikuwepo 2018 na 7 nafikiria. Niliona Yanga hii iko tofauti ya Yanga zingine. Nasikia kwa kila kitu. Lakini sio kwa kila kitu ndio na sisi tuende tujiachie, hapana. Sisi tuko mwa zile timu zenye mpaka saa hizi ziko zinatafuta kubaki kwenye Premier League. Sasa na sisi tunapambania nafasi yetu. Alafu isitoshi tuko nyumbani. Alafu nafikiria tukicheza tukitizama statistics ya matches na kusha kama tatu. Tunaenda vizuri. Nafikiri morale yetu na sisi tuko juu la kitu wa kuelewa kama na kuheshimu sana timu tunaenda kucheza nayo. Tutapambana mwanzo mwisho tuhakikishe na sisi tumekaa vizuri inshallah.
Naam, kiujumla sasa ukizungumzia ligi ya msimu huu tofauti na kipindi kile ukiwa mwalimu wa Simba, tofauti ikoje?
Kwanza kuna timu mbili zenye ziko tofauti na zingine. Ikiwa hiyo Yanga ya leo, ikiwa na Simba. Maana ni timu zenye ziko juu kuzidia zingine. Zingine zote zina nafasi mbili pale. Yaani hapana mwenye napo. Kila mtu anaweza kaingia, kila mtu leo anaanza kashuka akarudia daraja la kwanza. Unasikia kama vile ligi iko yani imesogeleana sana pointi. Maana kila mwana anafanya vizuri anasogea. Ukifanya vibaya unateremka. Maana usioni maajabu ile ametoka chini akaja akachukua nafasi yako. Maana yani ukipata hizo pointi unapambana mwanzo mwisho, sirudi tena chini. Ni ngumu sana.
Naam, niwatakie kila laheri na mfanikiwe kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Inshallah tunashukuru.
Hapa tupo na nahodha wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Mbwana Kibacha. Bana, pole kwanza na mazoezi.
Tushapoa, tumemaliza session yetu hii kujiandaa kwa mchezo wa kesho.
Naam, labda tuambie maandalizi ya kikosi chenu yakoje na morali ya wachezaji wenzako ikoje kuelekea katika mchezo wa kesho ambao unajua ni mchezo mgumu sana ambao mnakutana na Dar Young African.
Morali iko vizuri kwa maana kwamba tunacheza na timu ambayo inaongoza ligi na ambayo haijapoteza pia mchezo mpaka sasa hivi. Na sisi katika mchezo wetu wa raundi ya kwanza walitufunga goli 4 katika uwanja wao wa nyumbani, kitu ambacho kilituumiza sisi kama wachezaji, lakini na wapenzi wote wa Dodoma Jiji FC. Lakini leo imekuwa nafasi yetu kwetu sisi kama wachezaji wa Dodoma Jiji kwenye mchezo wa kesho ambao tuko nyumbani kuonesha yale machungu ambayo tuliyapata katika mchezo uliopita wa kupoteza kwa goli nyingi. Kwa hiyo naamini kabisa kila mchezaji ana kisasi ndani yake katika moyo wake wa kuweza kufanya malipizi katika mchezo wa kesho.
Ukiwa kama nahodha lakini ukiwa kitasa wa Dodoma Jiji FC, tunatambua una kazi kubwa ya kupambana na Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anafukuzia kuweza kutwaa kiatu cha ufungaji bora. Wewe ukiwa kama kitasa na vile vile ukiwa nahodha wa Dodoma Jiji, umejipangaje kuhakikisha kwamba Mayele hatetemi kesho katika uwanja wa Jamhuri hapo pale Dodoma?
Mimi kama nahodha naweza kuzungumza kwamba jukumu la kwanza ni kuifanya timu yangu iwe salama. Kwa hiyo haijalishi ni Mayele au mwingine yoyote ambaye atakuwa yuko katika nafasi ya mbele katika timu yetu, timu pinzani ambayo tutacheza nayo. Kwa hiyo sisi kama mabeki au sisi kama wachezaji, jukumu letu ni kuifanya timu iwe salama, kwa maana kwamba tusiruhusu goli na timu yetu iweze kupata goli. Kwa hiyo naamini tukitoka katika hali hiyo tutakuwa wote tumefanikiwa kama timu. Hakuna mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mpira uko hivyo. Usiende kwa lengo la mtu mmoja. Ukienda kwa lengo la mtu mmoja utapoteza concentration, mtafanya makosa ambayo yanaweza kuwagharimu, kwa sababu ndani ya uwanja kwa wachezaji zaidi ya mmoja. Kwa hiyo sote tuna jukumu la kuweza kuwakabili wachezaji wote wa Yanga ambao naamini kabisa Yanga ni timu nzuri, lakini sisi pia tuko vizuri ambao tumejipanga. Naamini kabisa tukishirikiana sisi kama wachezaji, Mungu atajalia kesho tunapata matokeo mazuri.
Naam, tukimalizia, ukitazama nafasi ya Dodoma Jiji mna pointi 28 mkiwa nafasi ya 8, na ushindani umekuwa ni mkubwa sana msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nini unaweza ukawaahidi mashabiki wa Dodoma Jiji FC kuhakikishia kwamba msimu ujao mtaendelea kubaki katika ligi kuu?
Mimi niwahakikishie tu washabiki wa Dodoma Jiji, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunabaki kwenye ligi, kwa maana kwamba tutajitoa, tutapambana, lakini pia tusisahau support yao, sababu ni watu ambao wametusupport sana toka mwanzo tunapanda mpaka leo, wamekuwa wakija kila sehemu ambayo tunakwenda. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuwapa furaha. Naamini kabisa kuanzia mchezo wa kesho na inayoendelea tutaweza kupambana kuifanya timu yetu iwe sehemu salama, na na imani kabisa msimu ujao tutakuwa pamoja.
Bana, asante sana na kila laheri katika mchezo wenu dhidi ya Dar Young Africans.
Asante sana.